Njoo nunue tiketi kwenye gari ya Vunja Bei. Tiketi zipo 3,000, 10,000, 20,000, 30,000. Hata kama una kadi, sogea kwenye gari ya Vunja Bei utauziwa mpaka kadi zipo.
Hapa ni soko la Temeke. Unaona kazi hiyo? Haga. Hii inaitwa kishundu hii. Unaona mambo hayo?
Nenda kwenye kosta nyekundu kanunue tiketi kwa ajili ya kumwona mnyama.
E bwana, tunaye hapa mwamba kabisa ambaye yeye ndo refari wa huu mchezo wa hii ngoma ya leo. Tangia mwanzo wewe ndiye unapiga filimbi, wewe ndiye unacheza, wewe ndo kama master.
Njoo tiketi kwenye gari ya Vunja Bei. Hata ukitaka jezi, ukitaka kofia, njoo kwenye gari ya Vunja Bei nunua tiketi.
Jina lako nani? Alafu uniambie ni nini kinakusukuma kufanya unayoyafanya. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Asmani, maarufu natumia kwa jina la Kilili kwenye mitandao moto, ukinipata kwa jina hilo.
Njoo ununue tiketi kwenye gari ya Vunja Bei.
Na mimi ni kiongozi wa tawi la Simba mpira na maendeleo. MDR ameweza kutukusanisha matawi yote kwa kitu kimoja na lengo kuishangilia Simba kwa staili moja. Katika uteuzi ulioteuliwa, mmoja wapo nikiwa nimependekezwa mimi na kuna baadhi ya wadau wengine. Ndio tupo kwa ajili ya kuiongoza Simba kuitoa hapa kuifikisha sehemu nyingine.
Njoo ununue tiketi.
Kesho ndio kesho, asiye na mwana abebe jiwe kesho. Ni namna gani Raja atapotea Benjamin Mkapa kwa namna mtakavyoshangilia
Historia sisi inatulinda. Uwanja wetu wa nyumbani siku zote tunasema kwa Mkapa atoke mtu. Kwa hali yoyote, kwa nia yoyote, kwa kitu chochote. Kwa Mkapa ni lazima tutapata pointi 3 bila shida yoyote.
kesho? Kesho, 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 kwa mwanasimba ambaye atashindwa kufika uwanjani, labda yuko mkoani, labda yuko nyumbani, labda anaumwa au ana udhuru wowote, anatakiwa afanye nini huko huko alipo kuisaidia Simba yake kupata matokeo?
Njoo ununue tiketi kwenye gari ya Vunja Bei. Njoo ununue tiketi kwenye kosta, tiketi zipo.
Mimi nadhani kwa mwana Simba hamna hata mmoja atakayebaki mkoani. Kama sisi timu yetu inapochezaga mkoani na watu wa mikoani pia wameshajiandaa. Kuna baadhi ya matawi kama Mwanza, Dodoma, Tunduma, pia hadi Kigoma kote kwa wameshatoka toka jana wanakuja Dar es Salaam. Nadhani leo uwanja wa Taifa tutakuwa tunapokea wageni wa kutoka nje. Na hata sisi wenyewe tukishatoka hapa kwenye hamasa tunalala Taifa kwa ajili ya kuwapokea wageni na kesho kwa ajili ya kuhakikisha tunapata pointi 3 bila shida yoyote. Kwa Mkapa atoki mtu, lazima pointi 3 tutaziacha.
Wenzenu wamefanya jambo lao jana, wenzenu huku huku Mbagala Temeke, Mbagala Temeke walisema hawatatumia kispika, lakini jana kispika kimeonekana. Salamu gani unawaambia mashabiki wasio wa Simba kuelekea kesho?
Kikubwa nawaambia wao waendelee tu kujifunza kuiga kutoka kwetu sisi, kwa sababu hata Simba Day wameiga, wamekuja na wao Yanga Day, na hii hapa Kispika wamekuja wameiga, na waendelee kuiga jinsi hamasa sisi tunavyozitoa na wao watafanikiwa. Kikubwa niko na wao.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.